Fungua barabara ipitike. Baada ya mvua kunyesha, barabara hii imekuwa haipitiki, lakini tuna wananchi wetu kwenye kijiji cha Muyuyu ambao wamelima ufuta mwingi na muda wa kuingiza ufuta masokoni umefika, lakini magari hayawezi kupita. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzetu wa TARURA, yapo maeneo ambayo tumetumia nguvu za wananchi kama hivi, lakini yapo maeneo ambayo kuanzia kesho wataleta mitambo ili mpaka Jumatatu tuwe tumeshafungua njia hii ili wananchi wetu watoe mazao yao. Kwa sasa wamekusanya wanatani zaidi ya 70 ambazo walitamani kwenye mnada uliofanyika leo wao wameingia kwenye mnada huo na wapate fedha, lakini kulingana na mvua zilizonyesha, miundombinu ya barabara imeharibika, wameshindwa kutoa huo ufuta wao. Lakini tumeshirikiana nao pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na askari mgambo tulionao, tumeziba njia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa kesho wenzetu wa TARURA wakimalizia kipande kilichobaki, basi mzigo huu utatoka na utafika sokoni ili wananchi wetu waweze kupata fedha zao. Wamelima kwa muda mrefu, muda wa kuingia sokoni umefika, wanatamani wapate fedha yao. Sasa barabara inakuwa kikwazo, lakini pia tusipotengeneza barabara hii, wao kwenye ghala kuu wanapata manufaa makubwa. Unatoka kijiji kinaitwa Muyuyu, kata yetu ya Mtunda, na unakuja ghala kuu ambalo lipo Kibiti. Kwa maana huku kuna chama cha msingi ambacho unakusanya kwenye ghala la chama cha msingi, na baada ya kukusanya kwenye ghala la chama cha msingi, Koreku ambao ndi chama kikuu cha ushirika kinafika na magari kuchukua ufuta ule na kupeleka ghala kuu kwa ajili ya kuingia sokoni. Cha msingi ni kuwasaidia wananchi waweze kupata fedha yao. Wamelima na wanatamani wauze. Na sisi serikali tumeanzisha mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kama tusingekuwa na mfumo wa stakabadhi ghalani, pamoja na hamna njia, wangeuza tu, kwa sababu wangeweza kubeba na bodaboda wakauza. Lakini sisi kama serikali tumeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani, na ni mfumo ambao unafanya vizuri maeneo mengi nchini. Kwa tusingetamani mfumo huu uathirike. Wakiuza nje ya mfumo, ushirika wetu hauwezi kukua. Lakini wakiuza ndani ya ushirika, mfumo wa stakabadhi ghalani, ushirika unakuwa. Wakitorosha huu ufuta wote, chama cha msingi hiki ambacho kinawahudumia wakulima hawa hakiwezi kupata hela, lakini wakiuzia kwenye maghala, chama kitapata fedha, lakini na halmashauri itapata fedha. Na tutaweza kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Kofi alizidi kilomita 10, na hizo kilomita 10 si zote, ni baadhi ya maeneo ambapo kwa mvua iliyonyesha, yale maeneo yenye miinuko, barabara yamechimbika mashimo kwenye barabara. Kwa baada ya kuchimbika mashimo kwenye barabara, hamna gari inaweza kupita. Wananchi wametengeneza njia za pembeni ambazo wanatumia pikipiki wanapita, lakini kwa gari huwezi kupita hata kwa trekta. Lakini tukifukia hayo mashimo yako kama mashimo makubwa ambayo unaweza ukazama na ukanyanyua mkono usionekane, almost mashimo kama matano ndio ambao tutatumia mtambo tujaze. Lakini haya maeneo ambayo ni korofi madogo madogo ndio kama hivi tumeshirikiana na wananchi tumeweza kuyajaza. Kwa hiyo tukipata tu mtambo kwenye hayo mashimo matano, tuna uhakika kuifungua barabara na itaweza kupitika na mizigo ya wananchi itaweza kupitika na huduma zitaendelea. Malengo ni kutoa tani 600. Ndio. Taji ni tani 600, lakini ambao umeshaingia kwa sasa kwa baada ya kutangazwa mnada umeingia ghalani ni almost tani 70. Lakini tunategemea tuwe na tani 600 kwenye eneo hilo kwa maana ya malengo ya uzalishaji kutoka Muyuyu.
Kutoka huko Muyuyu.
Kwa majina naitwa Musa Abdalla Njuchi. Mimi ndo mwenyekiti wa AMCOS ya Kikale hii, Kikale AMCOS. Tatizo kubwa ni barabara. Barabara tatizo kubwa. Nimefuatilia vya kutosha sana kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, na tatizo hili hata mkuu wa mkoa analifahamu. Hata tulivyofanya katika vikao vyetu vya wadau wa ufuta nililiweka wazi. Lakini ahadi ni kwamba nikusanye ufuta na mambo yatakwenda. Kabla ufuta barabara itafunguka, au ufuta ule niliokuwa nao kule ghalani utaingia kwenye ghala. Wakati nikiwa nao kule kule bila kufika kule, wananchi watapata hela yao. Kwa hiyo hilo tatizo likawa kama tumelizika na, lakini tulivyofika katika mnada tukiingia siku ya Jumatano ule mnada uliovunjika, na hadi leo hatukuingia. Kwa hiyo wananchi wamekuja juu wanataka kuchukua ufuta wao, na hiyo taarifa nilitoa tena huko. Kwa hiyo sasa ndio viongozi wote kama mnavyokuwa mmewaona wamefika hapa kulisimamia neno hilo, ndio wananchi kidogo wametulia kwenye hilo, lakini bado tunatengeneza barabara. Mpaka hivi ninavyozungumza haipitiki kufika kwetu.
Zinazofunguka hizi zinazotengenezwa ni sehemu ndogo ndogo korofi, zile kubwa zenyewe ndio mpaka kipatikane chombo. Kwa hiyo hatujui kama tutakipata leo au kesho. Tutakapopata hicho chombo ndio sasa kitengeneze barabara tuingie mnadani. Kwa hiyo ufuta bado ninao ghalani kwangu na hata kilo moja sijaingiza mnadani. AMCOS ya Kikale tupo katika kata ya Mtunda. Kata hii ya Mtunda ina vijiji vinne. Kuna Mtunda A na B, ipo Kikale yenyewe kama Kikale kijiji ambaye ndio tarafani, na hii Muyuyu ndio kijiji cha nne. Sasa kwa uzalishaji si korosho, si ufuta. Muyuyu ndio inaongoza kuzalisha. Na barabara ambayo haipitiki hata kwa serusi, hata kwa trekta, hata kwa nani, kwa hii wanaita haya vitoroli vidogo vidogo hivi havipitiki kwa maguta, ndio hiyo Muyuyu. Kwa hiyo Muyuyu ndio tumeathirika kupita maeneo katika kata yangu hiyo, kwa sababu hiyo sehemu nyingine tunaweza tukasafirisha kwa trekta.
Unawaambia nini?
Wananchi hawaamini kitu, kwa sababu hata kama penyewe kweli mwananchi huwa haamini vizuri.
Omari Bakari Twanga ni diwani wa kata ya Mtunda, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibiti. Fupi, kinachoendelea hivi sasa toka asubuhi, mimi kama diwani wa kata hii, Mheshimiwa mkurugenzi DT, lakini kwa kipekee kabisa pia meneja wa TARURA mkoa alikuwepo kwenye eneo hili. Nini kinachoendelea? Kwa kweli ni heka heka na msukumano mkubwa ambao uliojitokeza baina ya wananchi pamoja na halmashauri, kwa maana serikali ya wilaya Kibiti pamoja na chama cha ushirika cha Kikale AMCOS. Na shida kubwa ni swala zima la barabara ambalo kwa kweli kwenye kata ya Mtunda barabara hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu barabara hii ndiyo pekee inayounganisha kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, kutoka wilaya ya Kibiti kwenda wilaya ya Rufiji. Lakini tatizo kubwa, barabara hii toka mwanzo haikuwa nzuri kwa kiasi hicho, lakini kulingana na mvua hii iliyojitokeza, kwa kweli barabara imezidi kuwa mbaya sana, kuanzia Kikale, Mtunda A na Mtunda B mpaka unaingia daraja kubwa la Ruoya ambayo hivi sasa halitamaniki kabisa. Yaani serikali iliingiza fedha, lakini hivi sasa inahitajika fedha zaidi ya ile ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika. Kwa hiyo hichi kilichofanya leo tukae hapa kwa muda mrefu toka asubuhi ni swala zima la mchakato wa kuhakikisha kwamba angalau barabara hii inaweza kupitika kuanzia Muyuyu mpaka Ikwilili, katika kuhakikisha kwamba wananchi sasa wanakuwa na matumaini yaliyojitosheleza baada ya mgogoro mrefu wa kukataa kupeleka ufuta huu godauni baada ya halmashauri kuamrisha kwamba magodauni yote yafunguliwe kupitia chama cha ushirika, wakidai kwamba hawawezi kupeleka ufuta wao godauni bila kuhakikishiwa uhakika wa ufuta huo kutoka kwenye ghala kuu ambako ndiko unaofanyika mnada ili wananchi waweze kupata fedha zao. Kama ningekuwa na uwezo hata kucheza ngoma leo ningecheza ngoma. Yaani ningekuwa na uwezo wa kupika pilau ningepika pilau. Kwa sababu kilichofanyika leo na ambacho tunachokitarajia kesho kifanyike, yaani ni tija kwetu na itatoa matokeo mazuri sana kwenye swala za wananchi wa kijiji cha Muyuyu na kata mzima ya Mtunda. Ni faraja kubwa sana na wala sina neno la kusema kwa hili ambalo hivi sasa limetolewa. Yaani kwa kweli mheshimiwa nani, ndugu mtangazaji, nitoe shukrani za kutosha sana sana kwa mkuu wa mkoa, lakini kutuunganisha na meneja TARURA wa mkoa ambaye naye amekuja kutoa msukumo mkubwa na kutupa majibu mazuri na ya matumaini pamoja na mkurugenzi na uongozi mzima wa halmashauri. Ni jambo hili ambalo kwa kweli sisi wana Mtunda, wana Muyuyu kwa siku hii ya leo hatuna la kusema. Tutaendelea kuwashukuru na hata hatutosahau kile kikubwa kilichofanyika katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata hawa mgambo, tunatumia gharama ya fedha ya ziada, wanapata chakula hawa wa mgambo, na mwisho wa siku kuja kusapoti kazi ya awali ambayo kesho tunaitegemea kwamba itakuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa leo, kwa kutumia chombo kile ambacho tunakitarajia kwa ajili ya kutengeneza maeneo mengine yale magumu, na mwisho wa siku barabara hii iweze kupitika ili wananchi waweze sasa kuwa huru na kupeleka ufuta wao godown kwa wakiwa na uhakika kwamba barabara inapitika na kuweza kufikisha ufuta wao katika ghala kuu ambako ndio mnada unakofanyika Kibiti. Mimi mheshimiwa mtangazaji, yani nawaambia wananchi wa kijiji cha Muyuyu, lakini pia na wananchi wale wa kata mzima ya Mtunda ambao wanaitumia barabara hii, yani sasa kuanzia kesho kutwa Jumatatu hali itakuwa mzuri. Wananchi wajitoe sasa, waache haya mambo ya kutorosha ufuta kwa visingizio ambavyo vilikuwa na msingi. Kwa mfano, hatuwezi kupeleka tena ufuta ghalani, hatuna uhakika mazao yetu kutoka. Na wahakikishia kwamba sasa kwa jitihada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuwa chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na timu mzima ya Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, lakini pongezi kubwa labda ziende kwa mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Kolombo ambaye amesaidia kwa njia moja au nyingine katika kusukuma hili jambo na kuweka ushirikiano wa kutosha sana na mkuu wa mkoa, na mwisho wa siku leo mkurugenzi amefanya kazi ya pekee.
Naitwa Ayubu Ngereza kutoka TARURA Kibiti. Tupo hapa kwenye barabara ya Muyuyu hadi Mtunda mpaka Ruaruke kufanya ukarabati kipande cha Ikwiriri hadi Muyuyu. Hii ni kutokana na athari za mvua zilizojitokeza kwa mwaka huu tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa uharibifu uliotokea umechangia wananchi kushindwa kufikisha mazao yao sokoni au kwenye maghala, hivyo kupelekea usumbufu. Kwa hiyo tumeamua kufanya matengenezo ya dharura ili kuweza kufanikisha zoezi la usafirishaji wa mazao kutoka kata ya Mtunda kwenda kwenye ghala kuu la Kibiti.